Nilipokuambia mara ya kwanza kwamba Messi yuko hapa, na kiukweli KG alianza vizuri sana na playlist ya Messi, ngoma zake ambazo zilifanya vizuri sana, na hata ukisikiliza leo unahisi kama imetoka jana tu hapa ama imetoka muda mchache uliopita.
No, yeah.
Wakati KG anapiga ile playlist pale, kitu gani ulikuwa unakumbuka nyuma kwenye baadhi ya ngoma zako? Sababu nimesikia ngoma kama 6 7 hivi zimelia. Nini ambacho kilikuwa kinakuja kwenye kichwa chako ukizisikia na hata ukisikia sehemu zinapigwa kwa mfumo huo?
Kwanza uzuri wako ya, ni wimbo ambao unanikumbusha mbali sana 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 sana. Style ya uimbaji, sijui unanielewa, na umri ambao nilikuwa niko nao kwa kipindi kile. Akapiga Silali pia.
Yeah.
Yeah.
Yaani nikisikiliza Silali mimi mwenyewe nasema sijui niliandika wapi. Ilikuwaje, kwa sababu umri ulikuwa hauruhusu kuandika vitu vingi ambavyo nimeandika kwenye Silali. Da, inanikumbusha mbali sana.
Oh, yeah.
Ya, watu wanatoka mbali kweli, ya.
Lakini
Okay, umezitaja kadhaa hapo, Uzuri Wako na Silali.
Uzuri wako na Silali. Yeah.
Hizi ni miongoni mwa zile ambao ukipewa nafasi ya kufanya remix katika ngoma zako za zamani, inawezekana katika hiyo listi ni ipi, au ukatajia moja na utupe sababu?
Zote zina deserve. Sababu ni nyimbo ambazo wanasema ukiwa unapanda zile, unaona kabisa na unapanda mabadiliko. Sababu uzuri wako nilifanya R&B kabisa kabisa typical. Yeah, alafu nikaja nika switch baada ya kukaa baadhi ya watu, bwana biashara ipo hivi na hivi. Ukisikiliza Silali sio exactly R&B.
Sina ini fulani pale, sio?
Kuna ubongo flavor ya. Kwa hiyo ni hizi zote zina maana kubwa nikiweza kuzifanyia remix ya.
Na kijana sasa ambaye ukipata nafasi fanya remix katika hizo ngoma mbili, ni yupi ambaye atapata hiyo nafasi?
Sasa hapo ni kukaa chini na kuwasikiliza. Na naweza kufit wapi na nani.
Kwamba Mavoko hujai kukaa kuwasikiliza.
Nakurupuka huo.
Uwasikilize kabisa.
Nasikiliza lakini tunajua mimi nafanya sana kazi, yani nafanya kazi na mtu sio kwa sababu tu nifanye naye.
Yeah.
Unaona tu kuna chemistry katika mimi na huyu, katika hichi kitu kuna chemistry, inaweza katokea kitu. Si unajua, unapima unaona kabisa huyu atafiti huyu. Anaweza kuwa mtu mkali lakini asikae.
Okay.
Kwa hiyo nikisikiliza
Anaweza kuwa mkali lakini asikae.
Yeah.
Hiyo nayo nimeishika.
inatokea.
Okay. Safi. Wewe ni Messi wa Bongo Flava na hakuna mtu asiyepinga hilo. Ukitazama mwenendo wa game yetu kwa sasa inavyokwenda, uko proud nayo au kuna namna unaona da tunakwenda huku siko sema basi inabidi twende?
Ukisema tunapoenda siku itakuwa ni uongo. Kwa sababu chochote ambacho kilianzishwa na kikawa kina mabadiliko, basi maana yake kinaendelea.
Okay.
Bongo Flava ilipoanzia tofauti sana na ilipokuwepo. Mtu yote nyinyi wenyewe mtakuwa mashahidi.
Yeah.
Majukwaa ambayo tulikuwa tunapanda na sasa hivi watu jinsi ambavyo majukwaa wanapanda. Pesa ambayo watu walikuwa wanalipa makaka zetu na pesa ambayo watu wanalipwa sasa hivi. Vitu vinakuwa vinabadilika maana yake. Sio, unanielewa? Hatuja stuck. Isipokuwa tunataka tuende na kasi ya watu ambao wameshatutanguliaga muda sana.
Kwa hiyo uko proud na game inavyokwenda?
Inakwenda vizuri, ina change. Ambana watu wengine wanazaliwa, inazalisha. Chochote ambacho kinachoendelea kuzalisha vitu vipya, maana yake kinaendelea kukua. Sasa ukisema hauko proud nao, maana yake kilishakufa muda. Kuna aina ya muziki ambayo ukiwaambia ukisema ni muziki fulani, utaniambia da, sema usikilize tutusikii huo. Lakini Bongo Flava still bado unausikiliza, watu wana push.
Oh yeah, unasema sahihi Mavoko, lakini labda swali la Traveler ni mimi niligeuze niliweka katika mtazamo huu.
Yeah.
Tunakiri wote kwamba Bongo Flava inafanya vizuri, umetaja majukwaa, pesa watu wanazolipwa, lakini hupi mtazamo wako kuhusu kukabwa koo na muziki wa singeli? Ni kama Bongo Flava ina
Sasa na yenyewe inapitiwa na mambo Bongo Flava.
Shei kabisa. Mara piano, mara nini?
yes, na bora hivi hizi muziki mingine kwa sababu inatoka mbali. Hii singeli ni ya humu humu nyumbani.
Mtoto wana moto.
Upi mtazamo wako kwenye hilo, lakini pia unaiona wapi nafasi ya Bongo Flava ukilinganisha na hii muziki ya ndani ambayo inakuwa kwa kasi sana ukiachana na hii ambayo inatoka nje?
Kwanza ni muziki wetu Singeli.
Yeah.
Wamefuse kutoka katika muziki ya Kiswahili kabisa. Ni kitu kizuri. Na hata Bongo Flava ni muziki wetu pia. Kwa hiyo mimi niko proud kwanza na muziki yote hiyo, kwa sababu ikiiti Singeli pia hapa kwetu ikiwa juu, still bado mimi naweza pia kuzalisha, najua kuimba Kiswahili vizuri. Lakini ukisema kwamba inapokuja kwamba inamkabako inaweza ikampoteza Singeli, sasa hapo kutakuwa kuna utata wa wanasema hata Bongo Flava ilipoanza ilikuwa kama wauni.
Yeah.
Hiyo ndio kweli, kina Sugu wanatupa hizo story tunasikia.
Walikuwa wanaonekana wauni. Sijui mabrother kina Professor J. Lakini imekwenda imekuwa watu wamevalue Bongo Flava sasa hivi tena imekuwa si muziki ya kiuni. Singeli pia hivyo hivyo ilimeanza ni kama muziki fulani ya kiuni. Watu wametoa mapanga, watu wamefanya nini, lakini angalia vitu vilivyokuwa vya ajabu, wamesema itakuwa sound ya hapa nyumbani.
Oi.
Ndio sound ya nyumbani. So kinachotokea sasa, wasanii wa Singeli waichukulie hii kama sema potential ya vitu vyao kuvifanya kwenye way ya usmart, sababu muziki wao ndio unaenda kutunini, wanasema kututoa kimasomaso hapa nyumbani.
Yeah. Kutambulisha.
Bongo Flava amesema ndo tena inakabwa koo.
Amuhitaji.
Lakini bado still watu wa Singeli wana kazi kubwa ya kufanya muziki wao usikilizwe na watu corporate.
Yeah.
Yani leo watu wamekula suti afu wanataka kusikiliza Singeli. Haimaanishi kwamba watu ambao wanakula suti wasikilize Singeli, lakini bado still wana hiyo kazi ya kuconvince.
Kuchuja na kutoa kitu bora zaidi.
So na ili wafanye hivyo inabidi wa overload muziki wao kwenye nyanja nyingi sana, kuinvest kwenye vitu vingi sana.
Yeah.
Yeah.
Oh, yeah. Nimekuuliza kuhusiana na kama kutoa remix na hawa new generation. Nataka pia nipate maoni yako kuhusiana na this new generation, the next gen, eh?
The next.
Niko hapa head girl. Sasa, yes.
Bado dakika chache.
Si ndio sasa? Yeah, mimi nataka tu uniambie maoni yako ama mtazamo wako. Ni wapi ambapo unahisi sasa hivi the next our new generation wanapatia sana na wapi unahisi wakifanya marekebisho watakuwa wanapatia kama hicho ambacho unahisi wanakipatia sana?
Generation hii mpya sio ya Bongo Flava au yoyote kwa ujumla.
Yeah. Yes.
Tunaongea umo na Singeli tunaingiza.
Singeli tuitoe.
Nikimbii.
Singeli tuitoe.
Kwenye mitandao exactly, wanajua how kutumia mitandao na hawaitumii tu kwa sababu wengine wamekuwa wanaipenda, sio kibiashara tena.
Okay.
Sio, unanielewa eh? Mtu anakuwa anapenda kushoot au kufanya kitu ambacho anapenda mpaka mwenyewe anasema imekuwa hivyo yani. Wanabidii sana kwenye mitandao na hicho ni kitu ambacho unaweza kawashinda.
Noma kabisa.
Blaza. Yeah.
Mablaza wamelala sana kwenye mitandao.
Okay?
Sio kulala. Kila kitu unajua kina muda. So nafikiri hii walikutana nao kwenye kona.
Yeah.
Tia heda ndani. Nafikiri imekuwa hivyo, yeah.
Mambo ya uhalisia huo.
Ikawachanganya kidogo.
Sasa huo ni uhalisia. Ni kama ambavyo history inaonyesha muziki wa hapa wa nyumbani ulianza na hip hop.
Kabisa.
Yani baadaye ndio ikaja Bongo Flava kwa maana sumu na sesere na nini na nini na nini. Kwa hiyo uhalisia ule ulikuwa kama my brother wakati ule nao pia heda ndani. Lakini ndio vitu vilikuwa vinajichuja vyenyewe.
Kabisa.
Eneo unaloishi, jamii inayokuzunguka pale inanufaika vipi na wewe? Inafaidika nini na wewe? Inajivunia kitu gani na Mavoko?
Eneo naloishi mimi kwanza bana. Ni swali gumu lakini pia ni swali rahisi kwangu kwa sababu eneo naloishi mimi haijazungukwa sana watu kuonana onana sana. Sio, unanielewa?
Si majirani, jamii kwa ujumla wake, yes.
Kwa ujumla yani jamii tayari still wananufaika na mimi.
Okay.
Jamii inanufaika na mimi, si ndio? Muziki ni katika vitu ambavyo najua mimi na wananufaika na mimi kimuziki pia. Kama elimu pia, muda mwingine mimi nawapa elimu kupitia muziki wangu. Sio tu nawafurahisha, lakini nawapa elimu pia. Hiyo kitu cha kwanza watu wananufaika na mimi. Nafikiri kitu hicho.
Ukitoa muziki hamna jambo lingine.
Au labda alipotokea.
Kwa sababu pale kwa Mavoko mimi kila nikipaangalia hivi
Hapana.
Au labda alipotokea nyumbani kwa
naona ile geti.
Wewe.
mama na baba.
Yaani pale kwa Mavoko alipo nikipaangalia hivi naona hata swala kuja kuomba chumvi ni changamoto.
Ni ngumu, mbwa mkali.
Sasa jamii kunufaika na mimi, nimemwelewa Dula, wananufaika na mimi ukiacha muziki, tunaweza kusaidia jamii.
Kuna
Mimi mwaka jana tu, kama unakumbuka kwenye mtaa, naweza kujitolea kupitia vitu vyangu ambavyo nafanya, nikijitolea kwa jamii yangu.
Safi.
Mimi nimetokea Kigogo, kwa
Safi.
Okay.
unaona nikaenda Kigogo boda boda wale, nimekuta marafiki zangu wengi sana pale boda boda. Sio, unanielewa?
Safi.
Nafikiri hii ndio ilikuwa jibu lake zuri.
Nice one. Na unaweza kuta pia hata mtaani ambapo unaishi, acha ulipotokea, kuna changamoto za kijamii ambazo zipo pale, na mara kadhaa au mara nyingi wakazi wa pale wanakuwa hawana sauti ya kusema.
Yeah.
Lakini wewe ni Mavoko, kama uki take initiative, kwa maana hata kurecord video, kuweka kwenye Instagram, kuongea na wadau, kuongea na wahusika, unaweza kuta vitu vinaenda kwa haraka zaidi. Na artist sometimes anaambia mimi sitaki kuonekana bwana. Kwa anaweza kaa anaona kuna tatizo lakini akajifungia tu ndani, kumbe ana uwezo wa kutoka Na hata akachukua short clip video na kuzungumza na wadau na shida hiyo ikatatuliwa na watu ambao wana mamlaka na vitu kama hivyo. Hilo ndo jambo ambalo nilikuwa na maanisha kwa swali ambalo nimekuuliza.
Uko sawa, uko sawa kabisa.
Lakini kama unaishi kwenye jamii ambayo imejitosheleza, haihitaji msaada wa aina yoyote, basi wewe umekaa eneo zuri kakaangu, usiame hapo.
Mashallah. Mashallah. Sio msaada wa aina yoyote, but yani watu wako tu kwenye mageti yani.
Watu wamejifungia.
Mageti.
Haimaanishi kwamba pia hawahitaji msaada, sijui unanielewa. Lakini nimeelewa swali vizuri.
Nice one.
Bana Mavoko kwenye safari yake ya muziki amepita sehemu nyingi mbalimbali. Amekuwa akipita sijui wapi wapi wapi. Ghafla pia amepita kwenye recording label, umeona umetoka, unaendelea na maisha yako kama kawaida. Kwa hiyo una elimu kubwa sana ya muziki kutokana na maeneo mbalimbali ambayo umepita. Kuna sakata linaendelea sasa hivi na nafikiri utakuwa umeliona mtandaoni, la Bwana Ibra pamoja na Harmonize kutoka pale Konde Gang. Lakini Harmonize wewe ni mwanao, amewahi kuwa mshikaji wako, mmefanya paka joint fulani kali sana ile ilikwenda mbali sana. Ukikaa ukatazama lile sakata jinsi ambavyo linakwenda kule mitandaoni kuhusiana na Ibra kutoka anadaiwa bilioni, as a brother, uncle, Messi wa Bongo Flava, walau kwa ushauri tu kwa vijana na industry nzima kiujumla, unaweza kusema nini?
Ile biashara bana, hauwezi kuiongelea kama unaongelea kitu rahisi.
Sometimes kuna ushauri tu.
Lakini kitu kikubwa siwezi, mimi nafikiri naingia kwenye engo ya kwamba ni biashara. Lakini nachoweza kusema ni kwamba mimi naamini ni vitu ambavyo wanaweza vikaongeleka na vikaisha. Sababu wale ni watu ambao wametoka sehemu moja, ukiacha hivyo, lakini ni watu ambao wamekaa muda mrefu sana. Kama ndugu, unajua watu wakiendana makabila wanakuwa kama ndugu vile. Si unanielewa?
Yeah, true. Kabisa.
Mimi naamini tu ni vitu ambavyo vitaisha.
Oh yeah.
Mimi naamini hivyo.
Lakini wewe kwa mtazamo wako unaona ni sawa kwa kijana kama yule kwa uwekezaji uliofanyika kulipishwa bilioni 1?
Sasa nikiingia kwenye biashara nitakuwa nakosea. Hapo nitakuwa nisiko sawa. Haya.
Mess, mimi la kwangu basi kama muda wako bado utakuwa unakuruhusu. Okay. Mimi nataka kufahamu mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi na tumeshaona wasanii huyu kama huku huyu kafanya hivi, seminars na mikutano kila mmoja ameenda na ameattend na vitu vingine kama hivyo. Ushauri wako ama neno lako ni lipi kwa wasanii, kwa sababu hii kwenda kurudi kwenda kuhamia huku kuna mali kama vile watu wanaona kama vile wanapitiliza, though mtu anaweza akajiona yuko sawa. So kitu gani ambacho unaweza ukasema wame kualikwa kwenye mikutano,
Wanaenda kufanya nini?
Ama lesa nyoosha tu vizuri
kutokea kwenye
Ya chama.
kwamba leo Nay
yes.
Oh.
inaonekana amehamia upande wa CCM kwa stories zilizopo.
Naye ameshakataa hilo swala.
Amekataa, amelikanusha.
Ametoa maelekezo, amekanusha kwamba yeye hana chama wala sio mwanasiasa.
Safi.
Yeye ni rais wa kitaa.
Safi.
Oh yeah. My brother from another mother.
Kwa hiyo wasanii na siasa, Messi, unataka kuniambia kitu gani? Ushauri wako?
Kuna vitu vitatu hapo katika hicho kitu kimeingilia kati.
Okay.
Hapo kuna usanii, kuna siasa, alafu kuna biashara. Kwa hiyo ukivichanganya unaweza ukamchukia mtu. Kwa hiyo pia hata watu pia wachukulie kwamba wale ni wafanya biashara, lakini pia kumbuka pia hata kama mtu anafanya biashara ukifikisha miaka 18 anakuwa na chama, sasa anakuwa na kadi ya yani kupiga kura, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo pia ana haki pia kama mwananchi ya kuchagua na chama chochote. Hupaswi kumkejeli kwa maneno kwamba mbona nani yuko huku hatuwezi kumsupport tena. Nimeona sana hizo. Hata hazina hata afya. Sasa mwisho wa siku atamaliza uchaguzi, tutarudi katika hali yetu tu ya kawaida.
Nakutana kijiweni, tunakaa kwenye kuadia hapo kwenye hilo swala la chama. Ndio maana Mavoko huonekani kwenye majukwaa mbalimbali ya kisiasa ya kiburudani.
Mimi nina bonda, yani kama imekaa chama imeweka, wewe. Nyumbani Mama Richard sasa atakuwa nini? Bonda vizuri bro.
Okay.
Ndio, yeyote atakayekuja na budget ambayo inaeleweka tunafanya kazi.
Unampokea.
Ndio tafsiri yake.
Tena mwingine anaweza asije na budget kabisa, akaomba na akaelewana naye nikapiga, kwa sababu mwisho wa siku hivi vitu ni kujuana pia.
Nice one.
Oh, yeah.
Nakuelewa sana Richard. Bongo hapa wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi mnyama.
Mnyama. Mnyama kwa mara nyingine tena serikali imewapa ndege kuelekea Morocco katika kucheza fainali mkondo wa kwanza kabla ya kurejea hapa nyumbani kwa Mkapa hapo kukipiga.
Safi sana. Ndio.
Unaona Simba wakichukua hili kombe la shirikisho?
Mpira bwana ni mchezo ambao uko 50-50 sana. Tofauti kabisa, sio mchezo wa kupanga. Na wale jamaa wazuri, lakini Simba pia ni wazuri. Kitu Kikubwa ni ndani ya pitch tu, Simba ijiamini na ipigwe mpira, lakini nikisema siwaoni, mimi nawaona wamefika pale, basi inamaanisha wanaweza wakachukua kombe. Muhimu ni maandalizi mazuri.
Huyu shabiki huyu.
Maandalizi mazuri.
Kama hujiamini hivi mwana Simba.
Mwenzangu shabiki huyu ananitisha.
Hapana.
Mpaka anaanza kusema, anaanza kumwambia anko bwana, kweli tuko sambamba, tuko pamoja kwenye reli moja tunapita, au mwenzetu uko hapa.
Maandalizi mazuri. Mimi nakupa reality.
Wewe mwana Simba mwenzio umekaa naye.
Sawa.
Mimi nakupa reality ni hivi, maandalizi mazuri ndio itafanya tuwashinde wale jamaa. Sababu jamaa ni wazoefu kwenye mashindano yale, wamechukua mataji kama mara 5 kama sikosei. Si ndio? Sisi hatuna hiyo taji hata mara moja. Kwa hiyo twendeni tukapambane.
Leo kuchekesha. Wakumbuka ile kauli yako?
Sio tukajipe uhakika kwamba tunaweza tukafanya vitu vikawa easy, lakini naona kabisa tuna nafasi kubwa ya kufanya vizuri.
Tukafanya vizuri.
Maandalizi yawe mazuri, wachezaji wajiamini na tuwape morali kubwa sana.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.